Kuondolewa madarakani katika Bunge la Kitaifa pia anaomba msamaha kutoka kwa wabunge na Wakenya. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa ambaye ni Vincent Oduor anatufungulia taarifa za NTV Wikendi.
Katika jina takatifu la Yesu.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alitumia Jumapili yake kujutia labda mawazo, matamshi na matendo yake, na hata kwa mara ya kwanza kuomba kuwa na amani na bosi wake Rais William Ruto.
I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse, in her duties for the boy child and her program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her.
Wabunge watazingatia hoja ya kutaka kumwondoa afisini Gachagua siku ya Jumanne.
To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me.
Kwa muda wa miaka 2 iliyopita, naibu rais amekuwa akishutumiwa kwa kuyatetea masilahi ya eneo la Mlima Kenya pekee.
And probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances